Yeye Gwajima mimi namtuma afanye utafiti wanaomshangilia kina nani? Hatuchanje, hatuchanje. Na msema mchanje. Hakuna alisa chanjeni. Serikali imekosa nini? Imekuacha unahubiri, haihusika hata mkinipiga vita. Naweza mambo yote, hawajakataza ubiri, ita misukule, fanya chochote. Hata kuchanja usichanje sawa. Iko wapi helikopta na paki wapi? Ndege zote na viwanja. Mwende kule airport kote kwamba kuna helikopta ya Gwajima hapa. Wapi? Wapi? Mimi namshauri kama kaka yake. Acha.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kwanza kabisa dada, mambo vipi?
Poa, habari yako?
Salama kabisa, kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Salama, habari ya majukumu?
Mungu ni mwema sana.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Bwana Baby Nai, nikupongeze kwanza kwa jukumu ambalo uliamua kulichukua.
Ndiyo, asante sana.
Ulijitoa ufahamu sana.
Sasa kujitoa ufahamu, kila kitu ukiamua unaweza, ni kujiamini tu. Yeah. Kwanza kwa majina naitwa Amina. Jina langu la linalojulikana kwa sasa hivi naitwa Baby Nai. Kwa hiyo nataka niwaambie kupitia PTV Tanzania kwamba mimi ni mwanamke, kesho kutwa nafikisha miaka 34. Ni mama. Halafu kama mama bado sijafanyaje? Bado sijaolewa. Na nimepitia mambo mengi sana, changamoto nyingi sana. Kuna kipindi mimi nilikuwa nachukia kabisa wanaume. Umenielewa? Lakini kufanya research zangu, kuna wanawake wanafurahia sana ndoa zao. Nikajifikiria sana, nampata wapi mwanaume ambaye atakayeniheshimu, atakayenipenda kama ambao wana marafiki zangu nawaona. Basi nikaamua kushika bango. Yeah.
Ukaamua kushika bango.
Yes, tena nikasema nashika bango na ili niende ijulikane haraka, namba nivae na shera. Nikavaa na shera, nikashika bango langu, na maana Tanzania nzima nimepata taarifa zangu.
Hebu niambie, wangapi ambao walikuwa wanakuambia raha ya ndoa?
Wengi. Marafiki zangu mimi kama watatu wameolewa. Wengine upo Mbezi, wengine upo Kimara, mwingine upo Goba hapo. Wanafurahia mahusiano yao. Yeah. Lakini katika 100 unaweza kukutana na mtu ambaye anafurahia mahusiano yake ni mmoja au wawili.
Kwani furaha ya mahusiano ni nini?
Heshima, kumjali, kumpenda mtu wako, kusikilizana. Sasa mimi nilikuwa sipati watu design hiyo. Yeah.
Hujawahi kumpata mwanaume ambaye angekupa amani ya mapenzi ama mahusiano katika mahusiano yenu?
Amani inaweza ikawepo lakini kwa kipindi kifupi. Mwisho wa siku unaenda huko kunakuja kukuta matatizo makubwa sana. Na ndio maana nipo makini sana kutafuta mwanaume sasa hivi. Japokuwa wanaume wajitokeza wengi, wengi sana. Lakini mimi naamini huwezi kumpata mwanaume kwa kutangaza siku moja au kwa kutangaza siku mbili au kwa kutangaza wiki moja, kwa sababu tangu nitangaze nahitaji mwanaume wiki ya tatu, hata mwezi bado. Sidhani kama naweza nikapata mume sahihi kwa hizi wiki tatu. Umenielewa? Nikimpata wangu, kwa sababu japokuwa natafuta mume lakini namshirikisha sana Mungu. Kabla sijaingia mtaani nilimwambia Mungu wangu, naingia mtaani, sidhani kama nakukosea, kwa sababu naenda kufuata stara, naenda kutafuta mume wa ndoa, siendi kutafuta ngono. Kwa hiyo nimshirikisha Mungu wangu. Namba Mungu, mwanamume yeyote ambaye atakuwa sahihi kwangu, utaniletea machoni kwangu na moyo wangu utaongea naye kwamba huyu mwanaume ndio mwanamume sahihi. Bado sijaona. Yeah, kama bado sijaona, bango nitaendelea kubeba hata kama miaka 10. Nitaendelea mpaka nitampata aliyekuwa wangu.
Tuje hapa kwenye miaka 20 hapa. Hapa katikati miaka 20, vijana wenye miaka 20 na wewe una miaka 34. Inakuwaje hapa?
Asa tu kama nimesema miaka 20, sio kama leo miaka 20 na naweza kaja. Nimeongezungumzia kuanzia miaka 20, naanza kaja 21, 22, 23 hadi 25. Nitaangalia. Unaweza ukawa na mwanaume mdogo ukampita miaka 5, 6, 7 hata 10. Akawa sahihi sana kwako. Nadhani tunaona watu. Naweza kumpata mwanaume ukawa naye sawa, mimi miaka 34, mwanamume akawa 34. Ikawa changamoto. Au unaweza kumpata mwanamume mkubwa ikawa changamoto. Umeelewa? Ndio maana nikaongezea hii age kwa sababu sijavunja sheria, kwa sababu ni mkubwa. Mtoto wa kiume miaka 20 ni mkubwa. Lakini sio kama akija miaka 20 nitampokea, hapana. Ila akija miaka 20 nikimwona atakuwa sahihi, nitakuwa naye. Umeelewa? Akija miaka 21, 22 mpaka 70. Yeah.
Kwenye akija 21 unampokea?
Yeah, kama nafsi yangu imeongea ni mwanaume.
Labda aje na vigezo vipi?
Ajue tu kutafuta pesa.
Ajue kutafuta pesa. Unaweza kukuta mwingine miaka 21 anamiliki vitu vingi sana. Umeelewa? Utakuta mwingine ana miaka 34 kama mimi, kachoka. Umeelewa? Kisema chole mama kachoka, kapigika, kachakaa. Kwa hiyo unamwangalia kwanza mwanamume mwenye vision, anaweza hata yeye mwenyewe kujisimamia. Kwa hiyo mwanamume anakaa kwao, anakula kwao, anataka mikonewa. Yeah.
Vijana wangapi ambao wanakujia kwa sasa?
Wengi. Tena kuanzia age miaka 24, 25, 20 hadi 30. Wengi sana.
Wanakuja kwa njia zipi?
Si natafuta mme. Kwa hata mtu kakurupuka usingizini huko kasikia bango anakuja. Hajajiandaa, hajajifanya. Mimi naoga nauliza umejiandaa? Wewe sasa unatafuta mume, usimsema una biashara zako. Wow, ndio nakutana nao wengi hivyo. Yeah, so kama nasema natafuta mume basi nimbebe tu yeyote ambaye anakuja mbele zangu. No, no, no. Natafuta yule ambaye moyo wangu utasema, utanena. Yeah.
Kwenye miaka 50 wanakuja?
Wachache. Yeah.
Ulivyotafakari wanasita kitu gani?
Hao wanakuwa na familia zao tayari. Kuna mmoja nilimpata naye alikuwa na miaka kama 52. Alikuwa mwenye kidogo, akasema naomba uache kazi zako zote. Mimi nina mali, njoo kae nyumbani, ulee familia. Nikamwambia mimi mwenyewe na familia yangu. Kitendo cha mimi kuanza kupiga magoti naomba hela kwa ajili ya mamangu, no. Yeah.
Ukamkataa?
Yeah, siwezi. Nahitaji mwanaume mshikaji. Unajua unaweza kuwa na mwanaume mshikaji, eh? Yaani mshikaji, yani mkutana hivi yani mshikaji. Mume wako wa ndoa lakini mshikaji. Katafute katafute tukutane jioni lakini tunaheshimiana. Umeelewa? Yaani mkutane hivi kama sio mke na mume, washikaji, yani washikaji yani tafuta pesa, tunatafuta pesa lakini heshima, respect, kama huyu ni mume wangu, kama huyu ni mke wangu inabakia pale pale. Yeah.
Sawa, bila shaka una baba, una mama, una shangazi, una mjomba, una binamu, ndugu zako wengi sana. Siku ya kwanza ambayo uliamua kubeba bango na kuingia barabarani, bila shaka ndugu zako waliona. Ni nani alikuwa wa kwanza kabisa kukupigia simu kwamba inakuwaje Nai umebeba bango barabarani kwamba unatafuta mume kuanzia umri miaka 20?
Kakaangu. Nikamwambia kosa langu ni lipi? Oh, kosa lako kubeba bango. Nikamwambia baba nimevunja sheria. Natafuta mume, ningesema sana natafuta mpenzi, sawa. Natafuta mume. Kwa hata mamangu anajua kama mimi natafuta mume. Na anajua, na ndugu zangu wote of course wanajua changamoto zangu. Kuna kipindi mpaka nilikuwa nataka kabisa nishukue kisu na mwanaume. Kwa hiyo wanajua changamoto zangu. Nimepigwa mimi naenda kwenye harusi ya dada yangu na damu nimevilia damu mwili mzima. Kwa hiyo wanajua. Umeelewa? Naambia mimi nahitaji mwanaume ambaye alioitwa na Mungu. Siku ya kwanza nikimuona nafsi yangu inanena kama huyu ndo mume wangu. Yeah, hivyo bado. Japo tunaambia wewe miezi wiki ngapi sasa hujapata tu mume mwanamume wote? No, sio kila mwanamume anayekuja. Nikasema okay, huyu ndio okota kama bovu, okay, kwa sababu nimetangaza. No, no, no. Ndio ndabaki pale pale. Wanawake ambao wamekatishwa tamaa wanachukua toleo lolote, wanaweka ndani, mwisho wa siku inakuja kuleta matatizo yeye na familia yake. Nahitaji mwanamume ambaye hatoiumiza familia yangu, hasa watoto wangu. Yeah.
Umeniambia kwamba kuna kipindi ulikaa miezi kama 6 bila kuingia kwenye mahusiano.
Miaka 6.
Miaka 6.
Yeah.
Ulikaa miaka 6 bila kuingia kwenye mahusiano, na maanisha kwamba hapo humjui mwanaume yoyote kabisa. Ilikuwaje hapo?
Kuchukia, niliwachukia wanaume. Unajua sisi wanawake tofauti na nyinyi wanaume. Mwanamume kaa wiki moja kwake ni mzigo mkubwa sana. Lakini sisi wanawake tukiamua hata miaka 10 unakaa. Nilichukia tu wanaume. Yeah.
Sawa sawa. Bango tayari, bango limesambaa sana sasa hivi, kila mmoja anakufahamu. Mtaani, majirani wanasemaje?
Wengine wanakuchukulia umerukwa na akili, wengine wanakuona umechanganyikiwa, ila wengine wananisupport kwa sababu anasema huyu Kibiki ana nia ya kweli kwa sababu hana njaa, ana ofisi, anakula, anashiba na ala vizuri. Kwa hiyo hivyo unapofanya kitu kuna vitu viwili vitakujia. Kuna positive na negative. Umenielewa? Watakaowaza negative watawaza, watakaowaza positive watawaza, lakini mimi nasimamia kile ambacho nachokiamini. Yeah.
Comment gani mbovu ambayo uliona na ukakasirika sana?
Matusi. Watu wanatukana sana. Najaribu kupita hata kwenye peji zako. Nakaa nafikiria, watu wanazengo jamani, wanazengo Tanzania. Watanzania wakae tu waelewe.
Mimi ndio maana kila siku nawaambia Mtanzania, unakaa unaongea na hasira, anakuja kiasira kwa sababu unakuta message wakati anaiandika alikuwa na hasira. Mimi najibu hiyo hasira ungefanya ile hasira yako ukaigeuza, ukapost hata maandazi yako unayouza, nyanya zako unazoziuza kuliko kunifanyia hasira mimi. Unaweza kukutana na message hizo. Yaani unaweza wakati anaiandika alikuwa na jaziba. Sasa huwezi kufanya jaziba mtu ambaye analala na kula vizuri.
Kwa nini hujaenda kanisani? Kwa nini hujafunga safari kwenda kanisani ama msikitini? Kwa sababu ukihitaji mwanaume wengi wanafunga na kuomba, unahitaji mwanaume. Wewe kwa nini hujaenda kanisani?
Sio kweli. Labda nikwambie hivi, Mungu ameumba mbingu na ardhi. Umenielewa? Kuna ya mbingu na kuna ya ardhi. Alafu Mungu huyo amesema tafuta, anayetafuta ndio anambariki. Umeelewa? Anayetafuta kwa halali ndio anayembariki. Umeelewa? Kitendo cha mimi kutafuta mume mtaani, Mungu amenibariki kwa sababu sitafuti zinaa, sijaiba, sivunje sheria. Umeelewa? Laiti hata ningekuwa nimevunja sheria mpaka sasa hivi ningekuwa mikononi mwa polisi. Nimevaa gauni langu refu mpaka chini. Umeelewa? Stara. Nimeshika bango langu. Umeelewa? Simtukani mtu, sifanyi chochote. Kwa hiyo sidhani kama, na naona wanawake ambao wanaenda kanisani sana kuomba sana mpaka mtu afika miaka 45 ana ndoa.
Hautamani kwenda kanisani kabisa?
Kanisani mimi naenda, ni Mkristo na nimebatizwa kabisa. Yeah.
Sasa wale washirika wenzako pale kanisani, wanakuonaje? Unabeba bango mtaani kwamba unahitaji mume na kanisani unaenda pia, inakuwaje?
Mimi nimpigiwa simu hadi na wachungaji. Tena kuna mchungaji mmoja akisikia hii atanena nafsi yake, alitaka kunioa. Ila mimi nafsi yangu ilikataa.
Mchungaji.
Ya, tena mchungaji mkubwa. Umenielewa? Sitaki kumtaja. Ni mchungaji mkubwa na kanisa lake kubwa. Akasema unachokifanya sio kibaya, umetoa tu hisia zako na ujasiri wako. Mimi naji kuoa.
Mchungaji huyo.
Of course. Na sio mmoja. Wachungaji wamenipigia simu wengi sana. Sijapata simu za maustazi tu, lakini wachungaji wamenipigia simu na wanisupport kwa sababu yani sijatoka nje ya dini yangu. Na ndio maana nataka nifunge ndoa kanisani. Niole katika masharti yangu sitaki mwanamume kukutana guest, mwanamume ambaye atakayenipenda, tunaenda kupima HIV, tunafuata process. Sitaki aniguse. Nimetoka nje ya dini hapo.
Kuna wanaume wengine hawataki kupima.
Sio huyo sio kwangu. Sio kwangu. Lazima apime, tucheki afya, na lazima kabla hajanigusa ndoa ipite. Yeah. Je, nimevunja sheria za dini hapo?
Uko sahihi kabisa, hujavunja sheria ya dini.
Yeah, of course.
Je, wewe ni mwaminifu kwamba ukimpata mwanaume utatulia ndani kweli?
Unajua usizungumzie nafsi ya mtu. Unabaki pale pale. Sio vizuri kumwadisia mtu ambapo humjui vizuri. Kwa nini aondoke na vitu wakati ndoa nimeitaka mwenyewe? Hapana, kitu ambacho hakiwezekani.
Unaweza ukaolewa alafu mwisho wa siku ukatoroka na vifaa, ukafungasha vyombo ndani ukaondoka.
Sababu nini mpaka niondoke? Kitu ambacho hakiwezekani. Kama mume wangu, kama wewe mwanamume naye mhitaji mimi nikimpata, kwa nini niondoke? Na Yesu kabisa ataniheshimu, atanipenda, atanisamini kabisa. Yeah.
Unawaambia nini wale ambao wana mashaka mashaka na wewe? Kuna watu wana mashaka mashaka na wewe hadi sasa tunapozungumza hapa. Unawaambia nini?
Waondoe mashaka na fikra potofu. Umeelewa? Na wamwangalie mtu kwa jicho la tatu. Tatizo watu wanaangalia majicho mawili tu haya ya nyama. Hebu kaa chini uangalie jicho la tatu la rohoni. Huyu mtu ananena, hebu nena na nafsi yako kuhusu mimi. Alafu utapata majibu. Usiangalie tu jamani yule kiki yule, no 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 no. Nitazame pia kwa yani nikiwezekana nivute kabisa hapa ninavyoongea, nivute kabisa sura yangu afu nitazame, je, natafuta kike? Alafu utapata majibu.
Uko tayari kuolewa na mwanaume mwenye mke moja, uwe wewe mke wa pili?
No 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 no.
Hauko tayari kuwa mke wa pili?
No. Kwa sababu niliumizwa sana, nikajua maumivu, kwa sipo tayari kumuumiza mwanamke mwenzangu. Na ikitokea hivyo ndio itakuwa riziki zangu, ni bora nibaki bila mme. Basi.
Unataka uolewe na mwanaume ambaye yuko peke yake?
Yes. Yaani mimi kitendo cha nimeona una pete ya ndoa hapo, si ndio? Una mke. Kitendo cha wewe kunitaka mimi, mke mwenzangu ataumia au haumii?
Ataumia.
Sihitaji kumuumiza mwanamke mwenzangu yoyote hapa duniani kwa sababu nimepitia.
Je, mwanaume yeyote amejitokeza kwa siku ya leo?
No, kwa leo hii hapana, sijapata simu. Ila sometimes nafuliza simu nyingi. Kwa leo sijapata simu.
Wanapiga simu muda gani, usiku, mchana?
Kuna muda, kuna media moja nilienda niliweka namba yangu, ikawa usumbufu sana. Wamepiga simu mpaka wamepiga simu saa 3 za usiku wanapiga simu. Watanzania sio wastaarabu.
Wewe Wanaokupigia simu usiku hawako serious.
Wale mkumbo. Anatafuta mume. Sijui niende. Sasa biashara. Wanakimbia wale kama mbwa ameona mnofu. Yeah. Sasa ile sio vizuri. Mwanaume mstaarabu hawezi kupigia simu saa 9 za usiku. Anajua kwa sababu mtu atakuwa amelala. Jamani, nipo macho tena hata kama nipo single. Hata usingizi unakata? Hapana.
Sawa sawa. Bwana Baby Nai, tumezungumza vitu vingi sana. Labda neno lako la mwisho kwa wale watu ambao unatamani uzungumze nao pale. Kuna watu wanatamani kubeba bango kama wewe. Wako wadada wengi sana wameumizwa na wameachika kwenye ndoa na mpaka sasa hawajaolewa. Wanatamani kubeba bango kama wewe. Neno lako kwa wale wadada ambao wanatamani na wao kubeba bango lakini wanaona aibu.
Nataka niwaambie tuendelee kuwa karibu na mimi kwa sababu nitasupport sana. Yeah, waendelee tu kuniangalia, kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Kwa sababu katika harakati yangu hii nimegundua vitu vingi sana. Nimegundua kina mama wanaumizwa sana. Nimegundua kuna ukatili sana. Umeelewa? Nimegundua napata wanaume sio sahihi ambao wanaenda kuwaua, wanaenda kuwatesa, wanaenda kuwafanyia vitu vibaya watoto wao. So, kupitia PTV hii naambia tu kae karibu na mimi na ndio kunifuatilia. Yeah.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwepo na Baby Nai hapa, tumezungumza vitu vingi sana na bango lake hapa ambalo yeye anatafuta mwanaume kuanzia umri miaka 20 hadi 70, na amezungumza vitu vingi sana kwamba yeye hatafuti kiki ila yuko serious. Japo wanaume wanajitokeza ila vigezo ndo hawana, kwa sababu mwanaume unapohitaji mwanamke na yeye huyo mwanamke kuna vigezo vyake ambavyo na yeye anavihitaji, au sio?
Yes.
Sawa sawa. Bwana, pamoja sana Baby Nai.
Thanks so much. Mimi nashukuru sana PTV kwa kuja. Nilikuwa naona, nilikuwa nafuatilia, lakini mimi nashukuru sana kuja kunitembelea. Nasema karibu tena siku nyingine.
Sawa.
Thank you.
Nashukuru sana.
Sawa.
Yeye Gwajima mimi namtuma afanye utafiti wanaomshangilia kina nani? Hatuchanje. Hatuchanje. Na msema mchanje. Hakuna alisa chanjeni. Serikali imekosa nini? Imekuacha unahubiri, haihusiki hata mkinipiga vita. Naweza mambo yote, hawajakataza ubiri, ita misukule, fanya chochote. Hata kuchanja usichanje sawa. Iko wapi helikopta na paki wapi? Ndege zote na viwanja. Mwende kule airport kote kwamba kuna helikopta ya Gwajima hapa. Wapi? Wapi? Mimi namshauri kama kaka yake. Acha.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.